Hello, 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 good people. Ni Sevi Kapa and we are here at Jomo Kenyatta International Airport waiting for Harmonize Konde Boy's arrival. So guys, watch out and just check out the full interview. See you and please don't forget to subscribe. Have a good one. Thank you.
Twende.
We out here. We out here. We out here.
Yes.
Harmonize, karibu Kenya.
Thank you so much.
Au sio?
Jeshi vipi?
Labda tutarajie kwa video ya Dai.
Yes, kidogo kidogo kidogo. Yes, sir.
Au sio?
Harmonize, nauliza vipi? Congratulations on 1 million views for one month. So 1 million views in a month.
One month? Which song is that? No, man. No.
Sorry, Harmonize.
My fans are too much.
Congratulations for 11 million views within a month.
Oh, okay, now you talk.
Swali yangu ni hivi, eh?
Yes, sir.
What inspires you to write your songs?
I think ni kutokana na situation iliyokuwepo. Kama nikijisikia kufanya nyimbo ya kuinspire inatokana na time nilionayo, nikisikia kufanya nyimbo ya mahusiano, nikisikia kuimba nyimbo ya kuburudisha kama attitude. Yeah, so yeah, it depends.
Nimeona mara kadha umekuja Kenya, kwa sasa ni mara ya pili, eh? Nataka kujua hivi, una investment zako Kenya, una mwanadada Kenya, una biashara gani Kenya?
Kenya is my second home, man. Like when I'm here, I don't see different. It's my people too. Yeah.
Harmonize,
Hivi Harmonize, tumeona kwamba umewasajili wasanii wengi kule Tanzania. Hapa Kenya una mpango wa kumsajili msanii yoyote?
Konde Gang HQ is coming to Kenya very soon. Yes,
First of all,
Hivi kuna msanii pia wataka kufanya naye kazi saizi Kenya vile umekuja?
Everybody, Konde Boys for everybody.
Bro, welcome to Kenya. Number one, kuna msanii mgani hujafanya naye, msanii mgani hujafanya naye kazi Kenya na unataka kufanya naye kazi?
Loads of them. Wako wengi sana.
Konde Gang na swali. Konde Gang una wasanii katika label yako ya Konde Gang.
Yes, sir. Yes, sir.
Tumeweza kumwona Angela, tumeweza kumwona Ibra.
Ibra, Country Boy, Kidi.
Yes. Country Boy. Yes. Hao wengine una mipango gani? Maana tumeona una push sana Angela, una push pale pia Ibra, yeah.
Ibra and Kidi. Chidi nadhani anakuja next week.
Next week.
So I'm here in Kenya. Thank you so much. Kesho tutakuwa na press conference at the Big Club pale tutazungumza maneno mengi. So kama una swali yoyote, what the time check tomorrow?
Yeah, 10, 10,
Saa ngapi? 10, right? So I want to welcome all medias hapa mlokuwepo na wengine ambao hawapo. Tukutane pale Big Club asubuhi. We talk about Ceek. Ceek ni platform kwa mtu asiyojua, ni platform ambayo unaweza kwa content yako ukauza your music. I think mimi msanii mpaka nimeamua kujoin Ceek, it means kwamba najua kwamba they sell a lot more than platforms nyingine, yani unauza zaidi kuliko platform nyingine, unalipwa zaidi kuliko platforms nyingine. So kesho we're gonna have fun, tuzungumze maswali yote. Wewe njoo na maswali yote.
Kumalizia Harmonize, tafadhali. Kumaliza.
Njoo na maswali yote. Alafu
Tukimalizia
Kwa mafans wako utawaambia nini?
Tukitoka hapo sasa, tukishamaliza
Neno la mwisho tu kwa mafans.
Kwa mafans.
Kwa mafans wako, kwa mafans wako.
Tembo kohoa. Tembo kohoa.
Okay, namalizia. Tukishamaliza pale press conference, then we go party upstairs pale, Big Club pale pale. Invitees only. Nataka niwaalike waandishi wa habari wote msikose. Muwe na tickets zenu za kuingia pale, invitees only. Let's have fun, let's celebrate. One word for my fans, I love you so much. Hamna Harmonize bila Wakenya, hamna Harmonize bila waandishi wa habari. Thank you so much.
Thank you so much, brother.
All right.
Hamna shida.
Be careful, my brothers.
Hapa.
Sawa sawa sawa.
Hawezi pata. Hawezi pata.
Konde.
Bro.